Moja kwa moja baba mkubwa anaingia. DJ unaniangusha, DJ unaniangusha. Ita eka Raila come home. Raila come home. Asante DJ, tutakesha leo. Karibu baba, Your Excellency.
Wananchi wa Ukunda oye! ODM! ODM! Nikisema ODM kwanza unasema tuko tayari, wa pili mnasema Linda ground. ODM! ODM! Asante. Asante. Mimi hapa Ukunda ni kwangu. Mimi ni kila wakati mimi napitia hapa. Mimi ni mmoja wenu, na niliposikia hii mkutano itakuwa hapo Ukunda nilifurahia sana. Mimi sina mengi ya kusema leo, ila kusema leo ni leo, na asemaye kesho ni mwongo. Leo leo ni leo, leo leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Asante. Haya. Sisi tumekuja hapa kuongea na nyinyi juu ya chama chetu kwa sababu mnajua tumepoteza kiongozi yetu Raila Amolo Odinga, ndiye amekuwa ametuongoza kwa miaka 20. Yeye ndiye aliunda chama hiki na yeye ni ndugu yangu, ananifuata kwa uzazi. Na mimi nilipompoteza siku hata amini hayuko leo, lakini ameenda. Hayo ni ya Mungu, hayo ni mpango ya Mungu. Lakini chama ni lazima iendelee, chama ni lazima iendelee. Ndio yeye pale amelala, atalala akipumzika, akijua, akifurahi, kwa sababu anajua chama chake inaimarika na inaendelea mbele bila aliiwacha. Raila alituacha kwa serikali ya broad based, na alipotuacha hapo alisema hivi, alisema sisi hatuko kwa one term, sisi pia hatuko kwa two term, sisi tuko kama chama. We want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. And we are not going to go back. We are not going to go back. We must go ahead and know that this government where we are right now, we came in through the window. We did not come in through the front door. Because truth be said, We never voted for this government. Hatukupigia hii serikali kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tukiwa huko tumeshika, lakini tumeshika moyo ya serikali. Tumechukua ile nini cheo cha finance. Finance ndio moyo ya serikali yoyote. We have taken the heart of the government, yet we came through the back door. But now as we move forward, we are going to negotiate for our party the best for our people. We are going to negotiate the best for our people, and we are going to go for anything that we deserve as a party which is strong and confident, and we are the ones who is going to make the government win the next election with landslide if we are together there. So, as we continue to negotiate, we are not going to be cowed down, and we are not going to be pulled down by detractors who keep on pulling us to say one term, sijui two term, sijui nini. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa njia ya kuimarisha chama chetu iwe strong na tuende kwa negotiating table with our partners so that we can get a better deal for us, ourselves. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote. Kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Wakitaka tuwafundishe hawa wako kwa opposition waje kwa lessons kidogo, mimi nitawafundisha vile ya kwenda kwa demonstrations, kwele ya kupanga hii na ile. Lakini sisi haturudi huko tena. Tunataka sasa sisi pia tuwe ndani ya serikali, tuwe tunapanga maendeleo ya watu wetu sisi wenyewe. Lakini ukikubali kupangwa, wewe utapangwa. Sisi hatujakubali kupangwa, sisi ndio tutapanga wengine. Sisi ndio tutawapanga. Tutawapanga au hatutawapanga? Basi lazima nyinyi kama ODM fraternity muwe na confidence na chama chetu, mjishikilie kwa nguvu, na tutaendelea pamoja mpaka uchaguzi wa 2027. Lakini mimi nimepatiwa mamlaka na organs za chama niendelee, nianzishe mazungumzo na chama cha UDA. Na sisi tumesema tu intention to start negotiating with order. Hatujasema tumeanza kunegotiate with order. Na wengine wameanza kuharahara kusema you are in a hurry, you are in a hurry. You hurry to do what? Hata kusema intention ni to be in a hurry. Na uchaguzi is next year. Uchaguzi is next year 2027. Na si hii ni 2026. Tukianza kujitayarisha kama chama, hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi ile hao wanasema. Is that to hurry up? There is no question of hurrying up. But we are moving on and we are not going to stand still where we started. Hayo tu, mandugu zangu, mimi nimesikia wapo nini mambo ya zoning, sijui nini, hiyo yote itakuwa kwa meza, na sisi vile tunajua Kwale ni zone ya ODM. Hatuta negotiate hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki, na tutaongea tena kesho huko Makadara. Asante. Mungu awabariki. Asante. Huko Tononoka.
Asante. Thank you, sir. Ukunda hoye! Mambo? Jamani, naangalia namna hii, nimeona hapa bango linaandikwa Oburu the Baba. Long live Senator Issa Boy. Issa Boy yuko wapi? Issa, ukimaliza uwachunge vijana uzuri hapa. Hata mimi pia niko na nyinyi. Ukunda mambo. Sasa mimi nitaomba vuvuzela na fujo tuweke kando, tusikizane, tuelewane. Sauti yangu imekuwa ikizunguka katika hii pwani nzima kwa muda wa siku 4. Mutanisamehe kama sauti itakuwa kidogo haikutoka na nguvu, lakini pia nataka kuipumzisha kwa sababu kesho katika eneo na Tononoka ndio nataka ningurume, yule wa kusikia asikie, yule ambaye kwamba ajifanya ni kiziwi tumtoe masikio taka, ajue kwa nini hii pwani ni ODM na kwa nini tumeamua party leader wetu ni Daktari Oburu Odinga. Mimi kila nikimsikia daktari akiongea, wale ambao kwamba watazungumza waseme ya kuwa Kiswahili chake si kizuri. Hata mimi pia kama Abdulswamad Sharif Nassir Kijaluo changu si kizuri. Watakaozungumza ya kuwa pengine umri wake, hata mimi namwambia ya kuwa umri wetu sisi kama vijana bado hatuna ile experience ya kutosha ile ambayo kwamba Dr. Oburu Odinga ako nayo. Mosmos vijana, asante. Mimi nimesikia wengine wakizungumza na wanaelezea hapa kwa kujipiga kifua ya kuwa sisi sijui ni young. Aliyekwambia ya kuwa tulimchagua Daktari Oburu Odinga awe bwana harusi ni nani? Tulimchagua Daktari Oburu Odinga so that this generation can be able to tap from his wisdom. Chama kilikuwa kinahitaji mtu aweze kutupeleka mbele. Aliyekwambia ya kuwa tuliyemtaka mtu ili aende mashindano ya kukimbia ama ya kubeba vyuma ni nani? Tulimchagua Daktari Oburu Odinga kwa sababu ya uvumilivu wake. Anajua yale ambayo kwamba vyama vya kisiasa vinapita. Anajua umuhimu kwa nini kuwa na wakati wa kuingia barabarani na wakati wa kusimama na kukaa katika juu ya meza. Na kwa mara nyingine na nyingine na nyingine, hatuuziwi uoga. Hatuuziwi uoga. Hatuuziwi uoga. Our loyalty, our fidelity, our belief in the party ODM under the guidance and the leadership of Dr. Oburu Odinga will not be waived. Kila mmoja ambaye kwamba mwenye kuzungumza zungumza hapa na pale. Mimi nawauliza, baada ya baba kufariki, huyu Dr. Oburu hakujileta kusema mimi nataka niwe. Ni mimi wenu kutoka hapa nikasema ya kwa kama hiki chama kaitahitaji mtu, chahitaji mtu ambaye kwamba atakuwa amekomaa kiakili kutuelekeza njia ya kwenda. Na ingelikuwa ni ulafi, mimi Abdulswamad Sharif Nassir hapa ni deputy party leader, ningesema mimi nafaa.
Gladys Wanga angesema ya kuwa Raila ilikuwa ni kabila yangu, kwa hivyo mimi ndio ambaye kwamba ni mwenyekiti, mimi nafaa kuwa party leader. Simba Arati na yeye angeinuka na akasema ya kuwa hapana, Kisii na Nyanza ni karibu zaidi, mimi ndo nafaa. Lakini sote tukaweka yetu kando, tukasema yule ambaye kwamba anafaa kutuongoza katika wakati huu ambao kwamba kila moja ni papa, mapapa ambao kwamba walikuwa wanautoa ulimi tangu baba yuko hai. Even when Raila Amolo Odinga was alive, there were people who betrayed his principles. Even when Raila Amolo Odinga was alive, there are people who betrayed in what he believed in. Even when Raila Amolo Odinga was alive, they did not believe in his wisdom as to why Kenya needs to go the direction of broad-based government. Leo wao ndo wanajifanya ya kuwa wanaipenda hii chama zaidi kuliko mwingine. Destroying takes seconds, building takes ages. Hata mimi nikitaka sasa hivi naweza nikainuka na ikawa kazi yangu mimi kuanzia asubuhi hadi jioni ni kutusi na kutukana. But that is not how you build a nation. A nation is built with resilience. A nation is built based on what has happened before, so that you can be able to learn from the wisdom of the others and you can be able to learn on the mistakes of yesterday so that tomorrow can be better. Sisi tuliingia katika hii serikali kama vile daktari anavyoongea, tuliingia kifluki fluki. Baba Raila Amolo Odinga akishtukia namna nchi inaungua, akakaa na akauliza watu wake wote, tufanye namna gani? Na baba alizunguka kama akafika hapa Kwale, na alizunguka na akaona hawa delegates wa Kwale, akawaambia ya kwa sababu ya kuingia broad base hii nchi ilikuwa inaenda kwa majeshi. ODM, ODM. Wakati baba alisema ya kuwa lazima tuingie katika broad base, kuna wengine walimtusi baba kama wanavyotutusi sisi. I learned from the mistakes of yesterday. I learned from what others did to us as ODM yesterday, because it is not a shock what they are trying to do to us today. Wakati baba aliambiwa ya kuwa amelipwa ndio maana ameingia katika broad based, kuna tofauti gani leo mimi naambia Abdulswamad Sharif Nassir na Gladys Wanga wameuza chama? Mimi basi wa kuhongwa. Mi hata ukajaribu kunihonga utanihonga ngapi? Mungu alinibariki uchangani, mi hata ukinihonga utanihonga ngapi? Mimi hata ukinihonga utanihonga ngapi? ODM. Jamani, ningeongea hapa, ningeongea pumzi zisikike, nikiwaangalia vile mko hapa. Nipeni nafasi kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo kesho katika uwanja wa Tononoka tuwe pamoja. Ndo watajua tofauti ya wali uliotengezwa na microwave na wale uliotengezwa na chungu. Ndo watajua maanake kwa nini hii ODM ya Pwani ni ile ODM ambayo kwamba haikosi ukoko. Toweni lile lote mnalolitoa, lakini ODM na wenyewe na wenyewe ni nyinyi. Na niko hapa kuwauliza wanaukunda kwa jumla, nani ambaye kwamba anakubaliana na sisi ya kuwa party leader wetu awe Daktari Oburu Odinga? Wanyoshe mikono namna hii. Mimi nikimalizia nauliza tena, nani ambaye kwamba anakubaliana na mimi ya kuwa chama cha ODM mwaka 2027 sio eti eti, mambo ni mawili, aidha tuko ndani ya serikali ama tunaunda serikali. Wanyoshe mikono na mimi. Ukunda imeongea, Kenya imeongea. Karibu sana dadangu Gladys Wanga.
Kwa majina ni Yani.
Baba. Ay, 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 ay.
Msambweni hoye! Wacha nione wanachungwa na kofia juu ya hewa, kofia juu ya hewa, kofia juu ya hii ni Ukunda. Nyinyi ni watu wa baba. Wacha nione watu wa baba kwa mkono namna hii, namna hii. Party leader wetu Dr. Oburu Oginga pamoja na viongozi wote wa chama. Sawa sawa, na viongozi wote wa chama ambao wamefika hapa siku ya leo. Wana Ukunda, sisi tumefurahi sana kupata nafasi kurudi hapa kuwaona na kuomboleza pamoja na nyinyi tangu tumpoteze baba ambaye tulikuwa tumempenda sana. Mimi nimekuwa hapa Kwale na baba mara nyingi na niliona ile upendo watu wa Kwale kutoka Vanga mpaka hapa Msambweni mpaka kule chini, wote ambao vile mlikuwa mmependa baba sana. Na poleni sana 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 kwa kupoteza baba yenu pia. Lakini kwa uzuri wa Mungu tumepata pia Dr. Oburu Oginga aendelee kutuendeleza mbele kama chama. Mnakubaliana nayo? Wacha nione kwa mkono wale wanakubali Dr. Oburu atuendeleze kama chama. Na mimi niseme kwa upendo kati ya baba na watu wa Kwale na watu wa Pwani kwa jumla ilikuwa kwa sababu baba alikuwa mtetezi wa mpwani, mtetezi wa mnyonge, mtetezi ya yale mambo yote ambayo yalikuwa yanasumbua watu wa Pwani. Mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo ya kina mama, na baba alifanya ODM ikakuwa chama ya watu wote, chama ya kitaifa ya Kenya nzima. Baba hakuwahi sema ODM iwe chama ya kabila fulani ama fulani. Baba hakusema chama iwe ya watu wengi na si ya wachache. Baba made ODM a party of minorities, a party where everybody could find a home. Na mimi nimekuja kuwaelezea ya kwamba ingawa baba ameenda, tuko hapa na Dr. Oburu ataendelea kutetea wapwani. Tuko hapa na Abdulswamad Sharif Nassir ataendelea kwa njia ya baba. Ingawa baba hayuko, Gladys Wanga yuko. Ingawa baba hayuko, Masito yuko. Ingawa baba hayuko, Boy yuko. Ingawa baba hayuko, wanachama wanachungwa hapa ground wako na wataendelea kushikilia. Na mimi niseme ya kwamba sisi kama chama tutaendelea kushikilia ground na kulinda ground. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Ama mtaachilia ground? Mtalinda ground? Mtalinda ground? Ukunda mtalinda ground? Na sisi tunasema hapa Pwani ni OD, hapa Kwale ni OD, Lunga Lunga ni OD, Msambweni ni OD, Mombasa ni OD, Kilifi ni OD, Tana River ni OD, Taita Taveta ni OD, na Lamu ni OD. Huko kwote ni ODM. Lakini hamko peke yenu. Mnajua chama cha chungwa kila mahali hapa nchini ni chungwa. Ukienda Wajir, serikali ni ya ODM. Ukienda Garissa, serikali ni ya ODM. Busia, serikali ni ya ODM. Kilifi, serikali ni ya ODM. Tana River, serikali ni ya ODM. Kila mahali serikali ni ya ODM. Tuko na serikali nyingi zaidi hapa Kenya. Kwa hivyo kama nyinyi mtashikilia, sisi nayo tutaenda kushikilia. Na nyinyi mkishikilia Dr. Oburu na sisi kama viongozi wa chama tutapeleka chama mbele. Chama sasa iko na viti 86. Tunataka election ijayo tuwe na viti 100 na viti 100 na MCS tuko nao 450. Tunataka uchaguzi ujao 600 na iwe MCS wa chama cha OD. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Na sisi hatutaangalia huku wala huku, tutaangalia mbele.
Na tupeleke chama mbele. Na tumemwambia Dr. Oburu aendelee na mazungumzo, akianza na vile vyama ambao tuko nao na akili sawa, akienda na UDA. Isipowezekana tunaenda kwa wengine. Isipowezekana tunaenda sisi peke yetu kama chama cha ODM, tunaingia katika uchaguzi. Hiyo ndio tumesema tunapanga namna hiyo. Nyinyi mnasemaje? Ni sawa si sawa? Ni noma si noma? Bas, sisi kama tumeshakubaliana hivyo hatuna maneno mingi. Mimi nataka kuwaita hapa wale aspirants ambao wanataka viti katika chama cha ODM. Kuja tu hapa useme jina tu tafadhali. Jina peke yake. Tuone kama watu wanakujua hapa, wanakuelewa. Just one half a minute. Jina tu. Mimi nitakushikilia mic, wewe unasema jina.
Chopa chopa. Chopa chopa. Naitwa Mwakulonda, unasikia hiyo yote kelele yote. Hiyo yote ni Mwakulonda. Mimi napigania ubunge wa Msambweni.
Ah, very good.
Pesa pesa, chopa chopa. Mimi naitwa Mheshimiwa Uwezo Omari kutoka Kinondo Ward, na mimi nasema Kwale ni Kwale ni. Asanteni sana.
ODM. ODM. Mimi naitwa Hashna Luvuno kutoka kule Mwavumbo Ward, nawania kiti cha MCA 2027.
ODM. Mimi naitwa Elisha, natoka Puma Ward ambayo ni Kinango constituency. 2027 naenda pale kwa kiti MCA na naenda na tikiti ya ODM.
ODM. Kwa majina naitwa Omar Changu kutoka kule wadi ya Wang'ombeni, nawania nafasi ya wakilishi wadi 2027. Tuko pamoja.
ODM tuko tayari. Kwa majina naitwa Josephine Ndenya Mutiso, Mama Kubo, natoka Kubo South Ward, Kwale County.
ODM tuko tayari. ODM tuko tayari. Chopa chopa, pesa pesa. Kwa majina naitwa Ali Mwatando, mimi ni incumbent wa ODM pale Tiwi Ward, na bado natetea kiti changu, na inshallah 2027 kiti twaenda nacho.
ODM. Kwa majina kamili Mwafitina Juma Bakari, nawania kiti cha wa Ward kwa tikiti ya ODM.
ODM. ODM. Kwa majina naitwa Joseph Oliech, mimi nawania kiti cha MCA katika Ukunda Ward. Asanteni.
ODM. ODM. ODM haiwi bila sisi, si ndio? Vijana tunanguruma. Mimi wenzangu wote wamesema wanataka MCA. Mimi naitwa Mohamed Ratili aka Tonga Situi. Niko na azma ya kuchallenge Mheshimiwa Tandaza kule Matuga kwa tiketi ya ODM.
Haya, nasikia mnasema chopa chopa. Ati chopa chopa. Ala. Wacha niite MCAs waseme majina tu dakika moja. Haya, sawa. MCAs wako washaenda ama they already waived, they are okay. Sawa. Haya, sasa nataka kuita wabunge. Tuko na wabunge hapa ambao hawajazungumza bado. Lakini kabla niwape ile group ambayo iko na function kesho, Governor Abdul Samad amesema ataacha 100,000. Mimi nayo nawapatia 100,000 kwa hiyo function yenu ya kesho. Wacha nimuite Mheshimiwa Fatuma Full Network aje azungumze. DJ bana, usilale kwa class.
Sawa DJ, umeisha lala. Wana ODM oye! Assalamu alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Fatuma Full Network. Mimi ni mwakilishi wa wamama kutoka jimbo la Migori. Na mimi ni mwana Odi. Na mimi ni msichana wake babangu marehemu Raila Amolo. Asanteni. Kwa machache nitakayoyasema, nitazungumza kama mama, kwa sababu ukiangalia umati huu wa mama ndio wako wengi. Kweli si kweli? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuwa alituachia chair wa party kama mama, Mama Gladys Wanga, na tunasema asante kwa kutambua wamama wanaweza. Sasa tunaomba hivi ODM, mtakapoketi pale kwa mazungumzo, mtakapokaa, sisi wamama tutafunga rinda, tutafunga leso na vitambaa, tutafanya dua na tutakuwa nyuma ya dirisha na nyuma ya milango. Mtakapoongea, mukitoka nje, museme kiti ya deputy president ni ya mama kutoka ODM. Yale yote mtakayozungumza, shauri yenu yazungumzwe, lakini sisi kama wamama milioni 28, sisi tunasema dunia isimame kwa mara ya kwanza, vile baba alitaka wakati alisimama akachagua mama kuwa deputy president wake, ijapokuwa hakufika safari. Kama kweli Rais Ruto anampenda baba na anaenzi yale yote mema alitenda, aturudishie mkono wa mama, afanye candidate ni yeye, na wa pili akifuatilia deputy president ni ya chama cha ODM na ni mama kutoka ODM. Asanteni sana.
Haya, Mama Mishi Mboko Hamis Simba.
Ukunda Msambweni oye! Wapi kelele ya vijana wa Ukunda Msambweni? Wapi nduru ya kina mama wa Ukunda Msambweni, Kwale kwa jumla? Waswahili wanasema hakuchi kwacha, mwanzo wa ngoma ni lele mama. Leo nafikiri tumekuja hapa, mmeona viongozi. Kwanza tumekuja tuambiane pole sote, tulimpoteza baba yetu kipenzi, Baba Raila Amolo Odinga, shujaa wa Kenya, shujaa wa Afrika na ulimwengu kwa jumla. Na Mama Gladys Wanga alikuwa hajafika hapa kulia na nyinyi, lakini leo yuko hapa, mama mchapakazi, mama mtetezi, mama ambaye alibwagana na wanaume pale Homa Bay County na akaweza kuibuka kuwa gavana wa Homa Bay County na kura nyingi sana. Mama Gladys Wanga, watu wa Ukunda wa Msambweni walimpenda sana baba, na anajua kwa mapenzi yao watampenda Daktari Oburu Odinga Oginga, na watampenda pia Gladys Wanga na kina Abdulswamad na jeshi zima, jeshi la chungwa. Nataka niwaambie hivi jamani, ndugu zangu, najua mimi niko kule Likoni, lakini nikiwa kule Likoni route zangu ni huku huku Kwale, hapa hapa kwa kina Mwakitengela, hapa nkwa babu yangu, nyuma ya hizi building hapa kwa babu yangu Selemani Mwakitengela marehemu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko home ground, niko bichi la home, ama sio jamani vijana? Nataka niwaambie Daktari Oburu Odinga hakuna kitu cha kisiasa ambacho hakielewi. Hakuna struggle ambayo tulistruggle pamoja na Baba Raila Amolo Odinga bila ya kuwa na Daktari Oburu Oginga. Huyu Daktari Oburu Oginga amezunguka na ndugu yake pamoja na sisi, pamoja na nyinyi watu wa Ukunda Msambweni, tukizunguka na baba kufanya utetezi, kutetea Wakenya. Ndiposa leo tuna mageuzi mengi ambayo tuko nayo. Kuna freedom of worship, freedom of speech, freedom of association. Mambo yote haya yameletwa kwa sababu tulipigana vita vikali sana. Na Waswahili wanasema badala ya Hasani ni Huseni, ama sivyo jamani?
Raila amekwenda, Daktari Oburu Odinga ameshikilia, anaweza ama hawezi? Mimi wanashangaa wengine, oh, lakini Oburu sijui ni mzee. Nauliza, yule Trump kule Ulaya alikuwa ni kijana? Na huyo anayesema kuwa Oburu ni mzee, ya miaka 35 kuja chini ama miaka mingapi? Kwa hivyo sisi hatuangalii miaka, tunaangalia the quality of leadership. And Daktari Oburu Odinga ako na characteristic na ako na quality za leadership, na ndio sababu tunasema heshima yake ipatikane. Ushasikia? Manake ngoma ya wazee ya kesha. Wazee walea tena ngoma ya kesha mpaka asubuhi kwa sawa sawa. Ukunda hoye! Nataka niseme yale mazungumzo ambayo chama cha Chungwa yanazungumza na chama cha Daktari William Ruto ni kuzungumzia haki zetu za kimsingi, haki zetu za mashamba yetu. Tunajua mashamba yetu tulinyanyaswa, mashamba yetu yalichukuliwa, tumefanywa maskota na mambo mengi sana. Ni kufufua viwanda vyetu, kiwanda chetu cha korosho kijengwe, kiwanda chetu cha Biksa hapa ni kidogo sana, kiweze kupanuliwa, vijana wetu waweze kupata ajira. Tuangalie rasilimali yetu ya bahari, wavuvi wetu watafaidika vipi, tupate maboti makubwa ya kuvua shehena kubwa, umaskini tuweze kuweka kando. Kwa hivyo haya mazungumzo si mazungumzo ya kinafiki, ni mazungumzo ya kujenga, na tunaomba mumpatie Daktari Oburu na wengine vinara wakiwemo kina Gladys, kina Abdulswamad, kina Simba Arati wazungumze na William. Jamani, amkatwende ni watu waganao, tupanganeni tuagane. 2027 tujue tutaweka kinara gani ambaye atasimamia upresident. Kama ni Daktari Oburu tumsukume pale, na kama sisi tutakuwa tumezungumza tumekuwa vipi, tutajua hapa mbele. Mama Gladys Wanga yuko chonjo, Ali Hassan Joho yuko chonjo, kina Arati wako chonjo, lakini 2032 kiti cha uraisi tunakipeleka kwa ndugu yetu Ali Hassan Joho, tumpigie upato, na sisi watu wa pwani tuweze pia sisi kusikika. Nyege ni kunyegezana jamani, imani nkufriana, imani nkufaana, ama sio jamani? Hayo ndio maneno. Mimi nataka niwaambie, the spirit of Baba Raila Amolo Odinga is still alive. That spirit is still there, bado inatufuata, bado itakuwa na sisi. Na Mama Gladys Wanga, shikilia chama ukiwa na wenzako, usijali, sisi tuko nyuma, tumeshafunga njuga, tunajua mwanzo wa ngoma ni lele mama, tutaicheza ngoma na tutasakata diba la siasa. Vijana oye!
Sawa sawa. Sasa tumsikize pale Mama Elachi Beatrice azungumze.
Asante sana. Basi tusalamiane Wanaukunda. Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. ODM, mko tayari kulinda hii ground? Asanteni sana. Kwanza niseme asante kwa kutembea na mzee kwa miaka 20. Kwa kweli hapa Kwale, chairperson, tulipata kura zaidi ya 50,000 za ODM. Hiyo ndio kura walimpigia baba, na tunasema asante, na tunajua ya kwamba safari saa zingine ni ngumu, lakini tukiwa tumejitolewa kuwa kitu kimoja, safari itakuwa rahisi. Kwa hivyo Wanakwale, wakati tunasema tuko nyuma ya party leader Oburu Oginga Odinga, ni kwa sababu tunasema huyu baba yetu huyu ana hekima. Kwa kuwa tusipokuwa na yeye itakuwa vigumu sana kukanyaga Kwale, kwenda kule kwingine Northeastern, kwenda kule Masaini. Wale wanataka kumuona mtu wa hekima, na hapo ndio watatupatia heshima. Kwa hivyo sisi tunaambia wenzetu, usikamwangalie huyo mzee hivyo, huyo ndiye atahakikisha hiyo keki amesema hapa leo sisi tumeipata.
Na kwa hivyo safari ya ODM wanangu, wale baba aliwacha, sisi tukae mahali baba alituacha. Twasema kama Waafrika kwamba babako akikuacha na akuache mahali pazuri, usipaondoke, manake kwenye unaenda upajui, waweza kupata maajabu huko, ushindwe ulienda huko kufanya nini. Kwa hivyo tunamalizia tukisema chairperson wetu, mama wetu Gladys Wanga, sisi tunakuheshimu kwa sababu gani? Wewe umetembea katika sasa karibia umalize kaunti zote. Mama Gladys amefika mpaka kule Turkana, mahali wanaume hawajafika, yeye amefika. Na kama hungekuwa, nakwambia tungekuwa kwa mashida. ODM tungekuwa kwa mashida. Wacha hivyo, mwamuona huyu mama, kama tungekuwa na mama huyu gangari, tungekuwa kwa shida saa hizi. Kwa hivyo tunakuheshimu na ni asante, na Mungu akupe nguvu. Peperusha bendera ya ODM.
ODM. ODM. Kwa watu wa Ukunda, mimi najulikana kama Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi South. Na mimi pia ndio National Deputy Organizing Secretary wa ODM. Najua masaa yameenda, sitaki kumchokesha. Watu wa Pwani, watu wa Ukunda, sisi baba alipotuacha alituacha ndani ya chama cha ODM. Wenzangu ambao wametangulia hapa wamezungumza na kusisitiza ya kwamba serikali ijayo tunataka either tuunde ama tuwe ndani ya serikali inakuja. Kitu cha busara, mtu wa Pwani, vile vile ambavyo kwamba tumekuwa ndani ya ODM kuanzia Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale mpaka Taita Taveta, naomba tusiachwe katika serikali ambayo inakuja. Na iwapo kwamba sisi ni tuhesabiwe, ni tubaki ndani ya chama cha ODM. Wacha mzee.